Wazungu akizaa mtoto wake, kabla hajampeleka shuleni kusoma, yeye huwa anamnunulia vitu mbalimbali, anampatia aone ni gani ambacho huwa anakipenda zaidi, apate kujua huyu mtu ana nyota gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazungu si kama sisi wa Afrika, utaenda soma masomo yote huko shuleni yote ataigizwa. Mzungu ataangalia mtoto wake akimjua na ufundi, anampeleka kwa ufundi peke yake. Akisomea ufundi peke yake, anamleta anamsomea tu kizungu ili ajue kuongea na watu tofauti country mbalimbali, lakini ana concentrate na ujuzi mmoja peke yake. Njoo kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo wapi? Huku kwetu. Sijui kuna nini, utasomea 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 mpaka document faili. Chaona jamaa ameshika faili kubwa, atafuta kazi kubwa na kila kitu anasomea hapo, hakuna. Sasa mzungu yeye, hawa watu walipewa neema tofauti. Anachunguza tu kitu kimoja kilicho ndani ya mtu ambacho kiko ndani yake, amezaliwa nacho kutoka juu. Kila mwanadamu alipewa nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii nyota kama nilivyotangulia, mtu alipewa ili iweze kumsaidia kufanya mambo hapa duniani na yawe inamsaidia kuwa mtu na yeye. Aliyepewa uwezo nyota ya kuchekesha watu, yule mtu akizingatia kule kuchekesha watu, mwisho wa siku kule kuchekesha watu kutamfanya mpaka ataishi maisha mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata leo ndio maana wako kuna watu wana act mapicha, wana act vitu vya kuchekesha na hawafanyi kazi, wamejiajiri kupitia kwa ile kitu ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna nyota mbalimbali kama hiyo nimetangulia kusema. Kuna nyota ya ndoa. Ndoa pia nayo ni nyota kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kusema ya kwamba ni nyota ni kwa sababu gani? Mwanadamu alipokuwa peke yake, Mungu alisema si vema.